Faida ya kuwasikiliza watu wenye weledi mkubwa wa soka Tanzania bara, lengo ni kutoka kasi kwenye kile ambacho kinakusumbua kwa masala ya kimichezo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nazungumza na Sudi Mkumba kutoka Vala TV, mchambuzi na mtangazaji wa michezo, una mengi ya kuenjoy na kufahamu kwenye kile ambacho atakitoa kwa wingi na upana kweli kweli. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, Nite Diego, niko na Inos Town kupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Nikusii usiniache. Kaka vipi?
Shwari kaka, mambo vipi?
Safi uzima?
Namshukuru Mungu. Mipango
Mipango salama, asubuhi fulani hivi mimi nimeamka vizuri sana, furaha sijui wewe ndugu.
ya siku nzuri kabisa, si unaona tena mambo mazuri kabisa, tumeamka mapema, mazoezi kidogo na mambo mengine yamekaa sawa.
Sawa, Sudi, turudi viwanjani sasa. Jana kuna taarifa zilizotoka za kushtukiza sana. Dejan kusitisha mkataba na klabu yake ya Simba. Maneno ya wanamichezo amekuwa ni mengi sana kwenye kile ambacho kimetokea. Tungependa kufahamu mimi na ambaye anakutazama hapa kupitia Laxy TV. Dejan, hasa tabu imekuwa nini na klabu ya Simba na kuondoka kwake kwa Dejan kunaleta athari gani au faida ni ipi?
Kuondoka kwa mchezaji sidhani kama kuna faida. Faida kwanza kutakuwa hakuna, kwa sababu ni mchezaji ambao wekundu wa Msimbazi Simba walimsajili kwa malengo ya kwamba atakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, na bahati mbaya mchezaji ameamua kuondoka kipindi ambacho dirisha limefungwa. Maana yake lazima Simba watakuwa na gepo la yule mchezaji pale, hakuna ongezeko la mchezaji. Kwa hiyo kuhusu faida mia ya mia kabisa pale hakuna faida yoyote. Lakini pia kuhusu hasara, hasara ndo kama nilivyokuambia, dirisha lishafungwa, na mimi naamini Simba walivyomsajili yule mchezaji walikuwa na mipango naye. Hata kama hakuanza vizuri, hakuwa mchezaji kwenye kikosi cha kwanza, kuanzia kocha aliyepita mpaka Mgunda amechukua nafasi, pia hakuwa akimtumia mara kwa mara. Lakini kwa mara chache ambazo ameonekana akicheza, kwangu mimi nishasema mara kadhaa huko nyuma, ni mchezaji ambaye nilikuwa naamini amepitia misingi yote ya uchezaji mpaka kufika pale. Kwangu nilikuwa naamini kama Simba wangeamua kwa nafsi yao kuamini katika alichokuwa nacho, basi pengine ingewasaidia. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Lakini tukija kwenye swali lako la msingi, kitu gani kimetokea? Bahati mbaya mimi na wewe tunaweza tusiwe na majibu kamili kwa sababu moja. Dejan kikubwa alichokizungumza, kuna kuvunjwa kuna kukiukwa kwa masuala muhimu ya kimkataba, ndio ambayo imemfanya yeye akaona bora asepe zake. Maana yake mkataba umeshindwa kufata vigezo. Na mkataba, tukizungumza mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Na tukizungumza katika hizi kazi zetu ni mkataba wa baina ya mwajiri na mwajiriwa. Hawa watu wawili wanakutana kukubaliana, au mwajiri anakuwa na vigezo vyake ambavyo anavitaka na kuletea. Ndio maana unaruhusiwa kusoma mkataba na kuona hapa hapa hapana, hapa hapana, ukamtafuta mwanasheria akakusomea kifungu hiki hapana, mkarekebisha. Maana yake mpaka ukisaini wewe mmekubaliana vile vilivyokuwa mule ndio vifuatwe. Kwa nini nasema mimi na wewe tunashindwa kuwa na majibu? Tunashindwa kuwa na majibu kwa sababu hatujafanikiwa kuona huo mkataba. Mchezaji analalamika kwamba kuna vitu vimevunjwa. Ili tujue vitu gani vimevunjwa lazima tuone huo mkataba. Ama mchezaji mwenyewe angesema kulikuwa na hiki na hiki hakijafuatwa. Ama klabu ya Simba nao ingekuja ingesema kulikuwa na hiki na hiki hakijafuatwa. Kwa hiyo hapo cha msingi tungepata mkataba wa mchezaji mwenyewe. Jana nimeona alichokiandika Dejan katika peji yake ya Instagram. Alionyesha ni mtu ambaye yeye kwake anaona kama hakutendewa sawa katika mambo ya kimkataba. Leo nimeona press release ya Simba ambayo wameitoa. Press release ya Simba inachosema kwamba wanamshutumu mchezaji kwamba amekwenda kuvunja, yani amezungumza kwenye mitandao ya kijamii kabla hajazungumza nao wenyewe wawili. Kwa hiyo hapa kuna kesi mbili. Simba hawajasema kwamba hawajakiuka chochote kwenye ule mkataba katika press release yao. Ila Simba wao walichokuja kusema wametupa kitu kingine cha pili, kwamba mchezaji hakufuata taratibu. Yaani baada ya kuona wewe una mkataba wako baina yako wewe na Laxy TV. Wewe ukigundua Laxy TV labda mlikubaliana kwa siku wewe unatakiwa uoji watu watatu kwa mfano. Alafu baadaye wakawa wanakulazimisha uoji watu 10. Ukaona hapa sasa kuna kukiuka kwa mkataba. Ni wewe, ni jukumu lako kwenda kukaa mezani na Laxy TV uongozi. Bwana kuna hiki na hiki na hiki hakiko sawa. Hapo sasa ndo mnazungumza masuala ya kimkataba ambayo yamekiukwa, si ndio manake? Lakini wewe ukinyanyuka na kwenda kuandika kwenye peji yako kwamba Laxy TV nimeamua kuondoka kwa sababu kuna hiki na hiki na kile, wanaweza wakakushtaki kwa sababu moja, wewe haujafuata sheria za kimkataba. Kwa hiyo hapa kuna makosa kwa pande zote mbili yanaonekana. Kwa upande ukimwangalia Dejan mwenyewe anaishutumu klabu ya Simba haijafuata vipengele vya mkataba wake ambavyo vimeonekana vimesababisha mkataba wake kuvunjika. Na of course ni kweli, kama tukubaliana mimi na wewe, kwa mfano sisi kwenye kazi zetu hizi, au tuende au tunawazungumzia wachezaji mpira, kanuni zipo wazi kabisa international kwamba mchezaji akikaa miezi mitatu hujamlipa mshahara, mkataba wake umekuwa automatically umevunjika, si ndio?
Sasa Dejan yeye kama kuna vitu wamekubaliana, maana yake kama wamevikiuka Simba, wamesababisha mkataba kuvunjika, mkataba tena unakuwa batili, si ndio? Lakini kilichotakiwa pale ni wao sasa kukaa kuwakumbusha, bwana, mnakumbuka jamani tulikubaliana. Kwa mfano mimi sijui, inawezekana Dejan katika mkataba wake aliandika kwamba anatakiwa kucheza kwa 75% ya mechi, lakini ameona hapati hizo 75%. Kwa hiyo ana haki ya kukaa na kuzungumza nao. Kwa hiyo hapa mimi nadhani ili kuondokana na haya yote, siku ambayo Simba wenyewe wataamua kutoka mbele na kueleza mkataba wa Dejan ulikuwa unataka nini na hapo sasa wasimuone jamaa kwa sababu hayupo, tumebaki nao, wao wakapata nguvu ya kuzungumza kwa sababu tuko nao, Dejan hatumuoni. Wao waje mbele waseme kulikuwa na hiki kweli Dejan tumekifanya kiko sawa, lakini tulitaka tuzungumze naye. Lakini kitendo alichoenda kukifanya kwenda kukaa na kuandika kwenye chombo chake cha peji yake binafsi ilikuwa ni makosa, sio utaratibu. Hapo ndio tutakwenda sawa. Lakini kwa sasa mimi ninachokiona, Dejan inawezekana amekosea, inawezekana Simba pia wamekosea, lakini wameamua, wameshindwa, hususan Simba wenyewe wameshindwa kutuweka wazi katika hilo.
Sawa. Kwenye kikosi cha Simba strikers wanaobaki Moses Phiri akisaidiana na John Bocco ambaye kwa sasa ni kama amepoteza nafasi yake ya kuanza kikosini. Hawa watu wawili wanatosha kuipeleka Simba nchi ya ahadi kwa upungufu wa Dejan ambaye alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anaweza kutoa product ya chochote.
Kwa kifupi, kwanza striker aliyobaki kabisa pase ni John Bocco na huyu bwana mdogo aliyotoka Mbeya.
Okay, Habibu Kyombo, yes, Habibu Kyombo.
Wale ndio wanaweza wakacheza katika eneo pase la kushambulia, ambao wanaweza wakakupa ile radha kamili ukapata huyu ni striker. Lakini walobaki kuna kina Kibu, kuna Moses Phiri na wengine wote, au wanacheza nyuma ya striker, nyuma ya washambuliaji ambao wanafanya hiyo kazi. Lakini pia hakuna baya kwa sababu Moses Phiri ametuonesha kwamba ana uwezo mzuri, ile sanaa ya ufungaji anaijua, na mpaka sasa hivi tunamuona katika ligi ana magoli 3. Maana yake tayari anaonesha kile kikubwa ambacho yuko nacho. Na katika soka la kisasa unajua, ili mradi tu ukiwa na quality player unaweza ukacheza na ukapata matokeo pasipokuwa na mshambuliaji halisi na ukapata matokeo. Tumemwona mara kadhaa Pep mwaka huu tumeona ameamua kuonesha ule ukubwa wake kwamba na mimi naweza kucheza kwenye huu mfumo wenu na tukapata matokeo. Tumemwona Haaland anacheza pale na anafunga. Lakini kabla ya Haaland tulimuona alikuwa na mtu kama Gabriel Jesus, lakini alikuwa mchezeshi. Anaweza akamwanzisha pale pale unapopaona, akamwanzisha Kevin De Bruyne. Pale pale unapopaona akacheza Bernardo Silva. Yaani pale pale unapokuona anaweza akaanza wakati ule Raheem Sterling. Manake alikuwa na uwezo wa kuwatumia wachezaji wake ambao asili yao ni ushambuliaji, ingawa sio washambuliaji wa mwisho, na wakapata matokeo. Kwa hiyo ni Mgunda tu. Kwa vyovyote kama nilivyoanza mwanzo, hakuna ubishi. Lazima hapo kutakuwa na upungufu, kutakuwa na shida kidogo. Lakini ni majukumu yake yeye kama Mgunda kuumiza kichwa kwa kikosi alichokuwa nacho, anaweza akasogea.
Sawa. Tuhamie mitaa ya Jangwani. Kama kumbukumbu zimekaa sawa, jana kama sio juzi majira saa 2 za usiku na nusu hivi Young Africans ilifanya utambulisho wa watu wawili. ALLY Kamwe akiwa afisa habari wa Young Africans, huku Privadinho akiwa kama mkuu wa maudhui wa Young Africans. Hawa watu wawili ni watu ambao uongozi ama uongozi uliokuwa chini ya Rais Engineer Hersi wanaamini kitu kwenye vichwa vyao. Kwanza, kipi ambacho unahisi kitakwenda kuboreshwa kwa mapema na hawa vijana wawili, na kipi ambacho unaona wewe hichi kikifanywa hakitafaa?
Nilipata nafasi ya kuzungumza jana katika sehemu tofauti tofauti, na napenda nirudie tena kwa Laxy TV. Sehemu za kuanzia wanazo nyingi sana, kwa sababu wale wote wawili, afisa habari mwenyewe namzungumzia ALLY Kamwe, ni kijana mdogo, ana maono mengi, kwenye mitandao ameshacheza sana, anajua akili za Watanzania, mashabiki wa Bongo wanataka nini. Kwa hiyo yeye hatasumbuliwa sana na wapi pa kuanzia. Kwa hiyo pa kuanzia anapo pakubwa. Na hata nikija kwa Priva the same. Kwenye mitandao anacheza na ndio jukumu ambalo ameenda kupewa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa kuanzia, watakapoanzia kokote pale, mimi naamini wao wataanza katika mguu mzuri. Lakini kama mimi nikipata nafasi ya kuwashauri na kama watapewa hiyo nguvu, kwa sababu ubaya zaidi vilabu vyetu unaweza ukajikuta uko pale unapewa tu sifa kwamba wewe ndio mkuu wa kitengo cha habari, lakini mambo ya habari huyafanyi wewe.
Ipo hiyo.
Yes. Au haupewi nguvu kwa 100%. Nitakupa mfano mdogo.
Nipe.
Before ALLY Kamwe alikuwa afisa habari wa Yanga ni nani?
Hassan Bumbuli.
Hassan Bumbuli ulikuwa unamuona anafanya kazi yake inavyotakiwa? Wewe.
Sifahamu.
Maana yake Hassan alibaki akawa maskini ya Mungu kama kivuli.
Brother yetu mkubwa anaijua tasnia, lakini sasa inawezekana kuijua kwake tasnia, kuijua vyake hivi vilabu vikubwa ndio kumemfanya akawa vile, kwa sababu anawajua hawa wanataka nini, ngoja nifanye wanachotaka ili mali mimi maisha yangu ya kwenu. Ndio maana ulimuona kuna muda Bumbuli alikuwa yuko mbali kabisa. Yaani kuna vitu vinakwenda unajiuliza hiki kitu kilitakiwa kionekane kwa Bumbuli, lakini why kimekuwa tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu kwa kuwashauri, ndio maana nasema kama nikipewa ni washauri na wao wana hiyo nguvu ya kuchukua ushauri wakaufanyia kazi wakaona unafaa wakaenda nao mia ya mia kwa wenyewe. Nikimzungumzia Ally Kamwe, ni kuanza kutengeneza mahusiano mazuri baina ya mashabiki wa klabu ya Yanga na wachambuzi wa mpira wa Tanzania.
Wachambuzi tena.
Wa mpira wa Tanzania. Kumekuwa na bahati mbaya sana. Of course tunafanya makosa. Ama niseme wachambuzi wanafanya makosa wa soka la Tanzania katika kueleza. Unajua katika kuzungumza kuna maono binafsi. Na maono binafsi yanategemea na uwezo wako mwenyewe wa kufikiria kabla hujatoa hayo maono yako binafsi. Sasa unaweza ukatoa maono yako binafsi yakawa yana makosa, si ndio? Lakini maono yako, kwa hiyo unaweza ukahukumiwa. Lakini lazima tujiulize katika trend ya huyo mchambuzi, siku zote maoni yake yanakuwa na makosa. Kama anatoaga maoni mazuri, siku ametoa maoni mabaya, isije ikawa ndio dhambi ya kufanya huyo akawa adui kabisa. Sasa watangulizi wake wa Ally Kamwe, hususan aliyekuwa mhamasishaji, namzungumzia Haji Manara, alikuwa ni mtu ambaye anachukua kesi nyingi kutoka kwa wachambuzi na kwenda kuwavesha mabomu mashabiki. Sasa imefikia hatua mashabiki wa Yanga wamekuwa na chuki kubwa na baadhi ya wachambuzi, kitu ambacho sio kizuri. Imefikia hatua sasa hivi unaweza kumkuta mchambuzi anazungumza kitu kwa sababu mbona hii ni fact, lakini ukimkuta shabiki haelewi, hataki kusikia. Kwa sababu gani? Ameshajaa hiyo sumu kifuani kwake ambayo ameveshwa na mtu ambaye alikuwa anawaongoza. Kwa hiyo mimi nadhani Ally Kamwe ni wakati mzuri wa kuanza, kwa sababu yeye ni mwanahabari. Kuna hao wachambuzi ambao wanatajwa vibaya, yeye mwenyewe anaweza akaenda personal akakutana naye, brother, sister, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kwani kuna tatizo gani hapa? Umeelewa?
Majirani!